Sana sisi wanadamu wasi unaoikumba dunia, ni kazi yako moyo ubaraka no katika
Habari za wakati huu msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako. Ni matumaini yetu kwamba mzima na buheri wa afya. Karibu sana katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai. Juma lililopita tulikuwa tukitazama juu ya tulitazama ile mada ambayo ni mwendelezo Bibilia na vidhibiti mimba, lakini basi tulikuwa tukitazama sindano pamoja, tulitazama vidonge vya majira. Leo hii tutakwenda kutazama juu ya kufunga kizazi pamoja na madhara yake. Basi karibu tuweze kuungana pamoja, tuweze kusafiri pamoja, tuweze kujifunza mengi kupitia kipindi cha Pro Life tuko pamoja, tukiwa tunauenzi na kutetea uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Studio namba 2 ni naye mwenyekiti wa Pro Life Tanzania, kaka Emil Hagamu, lakini pia tunaye kaka Mahili, dada Grace naye pia yupo, tutaambatana pamoja. Mimi naitwa Happiness Mleo, tutasafiri pamoja mwanzo hata mwisho wa kipindi. Utapata nafasi ya kuweza kupiga simu ama kutuma ujumbe wako mfupi maandishi kuweza kujua chochote katika mada yetu hii ya leo. Basi moja kwa moja ni kupeleke studio namba 2 kama ilivyokuwa kawaida yetu, tutaanza kwa salamu. Baada hapo tutamkaribisha Roho Mtakatifu akaweze kutawala mahala hapa na tuweze kuanza rasmi sasa ile mada yetu katika kipindi cha leo. Habari za wakati huu na karibuni.
Nzuri.
Asante.
Karibu.
Asante. Basi tunakushukuru kutukaribisha. Nimkaribishe ndugu Mahiri aweze kutuongozea sala, lakini kabla yake Grace leo atoe salamu.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa zawadi ya uhai na uzima uliotupa leo, na pia nafasi hii ya kuweza kushiriki katika kipindi hiki. Naomba Roho wako awe pamoja nasi, atangulie mbele yetu kwa wasikilizaji wetu wote, ili kila mmoja anayesikia neno hili apate kulielewa kadiri ya hekima yako, na pia aweze kulishika moyoni, na wote kwa pamoja tuweze kuwa mstari wa mbele katika kuulinda, kuuenzi na kuutetea uhai kwa utukufu wake Kristo aliyetuletea uzima tele, na tuwe nao kweli tele kwa njia yake yeye mwenyewe aliyetuambia lolote tunaloomba kwa jina lake tutapewa. Na hivyo kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amen.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amina.
Asanteni sana. Basi wapendwa mnaotusikiliza leo, kwanza tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na tumshukuru pia kwa kutuweka salama hadi siku ya leo. Basi kama tunavyofahamu, tunaendelea na mada hii ya Bibilia na Vidhibiti Mimba. Kama mnakumbuka, tulianza muda kidogo tukitafakari juu ya mtazamo wa kibiblia katika vipandikizi, tukaenda vitanzi, halafu vidonge vya majira, na leo tunatafakari pamoja nanyi mawazo ya Bibilia au ya kibibilia juu ya kufunga kizazi, juu ya kufunga kizazi. Lakini kabla ya hapo, ni mwombe ndugu yangu Mahiri aweze kuwashirikisha kidogo walau kama kumbukumbu juu ya mada yetu iliyopita juma lililopita.
Ya, asante. Niseme tu kawaida kama tunaendelea kuzungumza juu ya Bibilia na vidhibiti mimba. Hii ni katika kutoa mwanga kamili kwa wachungaji wetu, mapadri na wachungaji mbalimbali na wale wote wanaoeneza injili ya uhai, waweze kuwa na msimamo na waweze kuwa wazi katika kueleza ukweli juu ya vidhibiti mimba kulingana na neno la Mungu mwenyewe, na wauenzi utamaduni wa uhai kinyume na vile na wale ambavyo wanauenzi utamaduni wa kifo. Na tulianza kuona kwamba katika utamaduni wa uhai, sababu ya kwanza, Mungu alisema tuzae, tuongezeke, tuijaze nchi, lakini wale wa utamaduni wa kifo wenyewe wanashangilia pale wanapoona watu wanaendelea kuangamia na kutoendelea kuzaliana. Na sababu ya pili ilikuwa ni kwamba Si watamaduni wa uhai wanachukulia na Biblia inaona kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini kwao wao ni laana kubwa. Kwa imekuwa kinyume. Kwa wale wote wanaokataa kupata watoto, maanake hawataki baraka, bali wanataka laana. Na hivyo hivyo hata Wayahudi katika sababu ya tatu wanaona kwamba kukosa watoto ilikuwa ni laana, na ni hakika kwamba hakuna mama yoyote au familia inayefurahia kukosa watoto, lakini pale wanapokuwa na mmoja wawili, basi wanaamua tena kuwaua wale wengine au kutowakataa. Tuliona kisa cha Onan, jinsi gani yeye alivyoingilia uzazi, na matokeo yake Mungu alichukizwa sana kwa kumwaga mbegu zake chini ili asimpe mwenzake uzao, na hivyo akamuua. Na hali hii, wale utamaduni wa kifo wameendeleza propaganda zao nyingi za kuweza kuwafanya wanaume waendelee kumwaga mbegu chini, tena hata na chooni, na kuzitupa ovyo bila kuleta uzao. Tuliangalia katika sababu ile ya tano ya adhabu ambazo zilihusu makosa ya kujamiana kutokana na hali mbalimbali, na katika makosa hayo tuliweza kujikita zaidi juu ya makosa yale ambayo yanaingilia hali ya kukosa uzao. Kwa mfano, mambo ya ushoga ya kuingiliana mme na mwanaume hayawezi kuleta uzao. Kwa hiyo ni chukizo kubwa mbele ya Mungu, na adhabu ya hao watu ilikuwa ni kifo. Na wale ambao wanaingiliana na wanyama ilikuwa wao pamoja, awe mwanamke au mwanaume, wanaingiliana na wanyama, basi ilikuwa yeye pamoja na mnyama wote wauawe. Na kitu kingine katika zinaa iliyokuwa ikifanyika wakati wa hedhi kwamba haiwezi kuleta uzao, basi watu hao walitengwa, ilibidi watengwe kwa sababu wameenda kinyume na mpango wa Mungu katika adhimisho hili la ibada ya ndoa katika kuleta uhai. Na pia sasa kwa siku hii ya leo tunaendelea na sababu ile ya sita ya kufunga kizazi kama kufuru kubwa kwa Mungu. Na kuna rejea mbalimbali za wale ambao wana Biblia wanaweza kurejea katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 24 mstari wa 19 hadi 20, sura 21 mstari wa 17 hadi 20, sura 22 mstari ule wa 20 hadi 22, 24 hadi 25, na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 aya ya kwanza na 25 aya ya 11 hadi 12.
Naam, basi nashukuru ndugu Mahiri kwa kutuletea mfululizo wa muhtasari wa mada ambazo zimepita, na tulisema pia tulihusisha kosa lile la Onan na matumizi ya kondom. Kama mnakumbuka, inafanana kabisa na kumwaga mbegu ardhini au chini. Kama Mahiri alivyosema, basi unamwaga katika mfuko ule wa plastiki, halafu unazipeleka chooni au jalalani, mahali ambako siko alikokusudia Mwenyezi Mungu. Tunapoangalia sababu ya sita ya kufunga kizazi kama ni kufuru, nianze kusema kwamba yako mateso. Wanawake ambao wanafunga kizazi wanateseka, wanaume ambao wanafunga kizazi wanateseka sana. Kwa bahati mbaya, nadharia na vitendo vya kufunga kizazi vinasimama katika udanganyifu. Udanganyifu katika lugha ya Kiswahili wanasema ni uzazi wa mpango wa kudumu. Unaposema uzazi wa mpango wa kudumu, mtu mwenye uelewa mdogo anafikiri bado ni uzazi wa mpango na kwamba kuna siku atakuja kuzaa tena. Na kwa sababu hii, mahali fulani wanawake walidanganywa hivyo, wakapiga foleni kwenda kufunga kizazi. Miaka mitatu baadaye walirudi katika kliniki ile ile, katika dispensary ile ile kuomba wafunguliwe kwa sababu walikuwa wanahitaji mtoto tena. Kwa bahati mbaya, majaribio ya kisayansi yaliyofanyika kuhusu kurudisha kizazi baada ya kufunga hayajapata mafanikio makubwa, na wale waliofaulu wameishia kupata watoto waliotahira, walemavu. Sasa kufunga kizazi ni nini? Kwa haraka sana niwaambieni basi, kama mlidhani ni kuchukua kamba na kufunga.
Au unafunga kama na kufuli alafu baadaye utafungua.
Wapendwa, kufunga kizazi maana yake ni kufanya operesheni ndogo kupitia tumbo la mama, ambapo kwa njia za vifaa maalum mirija ya uzazi inakamatwa pande zote mbili. Ikifikiwa ile mirija, yanafanyika mambo manne kama yafuatayo. Moja katika ya manne. Moja, yawezekana mirija ile baada ya kuivuta ikakunjwa na kufungwa kwa clip, vifaa kama vile clip ndogo ndogo hivi. Kwa hiyo pale ambapo pamefungwa hivi kwa nguvu hivi kiasi kwamba pale panasinyaa na baada ya muda panaweza kutokeza majeraha, lakini hakuna kijimbegu, hakuna kijiyai kitakachopita pale kuelekea nje. Hiyo namna moja. Namna nyingine ya pili ni ile mirija inavutwa, ikishavutwa inakatwa. Ikikatwa yanaweza kufanyika mambo mawili yafuatayo. Kwanza, yawezekana ile miisho ya pale kule kulikokatwa kukaunguzwa na umeme, na moto wa umeme, burning, unaunguza moto wa umeme kiasi kwamba inaziba kabisa kile kitundu ambacho kingepitisha mbegu au kijiyai. Hivyo basi unafanya miisho hii miwili isiweze kukutana tena, na kwa hivyo kuzuia uwezekano wa mbegu au kijiyai kupita. Au namna nyingine, kama mirija ile imekatwa, ni kwamba inakunjwa huku na huku, inakunjwa kila moja, halafu inafungwa kiasi kwamba mbegu au kijai haviwezi kupita kuelekea mji wa mimba. Au kuna namna ya nne, msemaji pale nisahau. Basi kuna namna nyingine nikikumbuka nitakwambia. Nikikumbuka nitakwambia. Basi hizo ndizo, upo ndiko kufunga kizazi,
Nyingine ni kuingiza kidonge kinaitwa quinacrine, kinaingizwa katika mrija, kinaunguza kule ndani, kinaunguza mle ndani, alafu kinaleta kovu, panaziba.
Ehe, naam. Inaunguza mrija. Naam. Naam, unaona kidonge kinaitwa quinacrine kinaingizwa mle, halafu kinaunguza mrija ule. Hakuna tofauti sana na kuunguza kwa umeme, isipokuwa hiki kinaingizwa kwenye mrija, halafu mrija ule unaungua, inatengeneza kovu. Ndio njia hizo ambazo unaposikia kufunga kizazi, maana yake ni hiyo. Sasa fikiria mpendwa tu, mfikirie mpendwa, mimi natoa mfano wa mto au kijito kinachotiririsha maji. Unajua mwelekeo wa maji, daima maji yanatoka sehemu ya mwinuko kwenda sehemu ya mteremko. Sasa iziba maji yale, hebu funga kile kijito kile, kifunge kwanza uone kinatokea nini. Ni katika mantiki hiyo hiyo ndivyo utendaji wa kufunga kizazi unavyofanyika. Ni kwa mawazo haya na mwanaume
Bado wanaume. Umesema juu ya kufunga kizazi, sasa wanawake
niliunganisha wote na wanaume.
wote na wanaume.
Kanuni karibu ni zile zile, hakuna tofauti sana, ndio.
Okay, sawa sawa.
Labda tukile clean sisikia kwa wanaume, sisikia kwa wanaume, sikia kule clean, lakini mengine hayo yanafanyika kwenye karibu kwa kiasi kile kile.
Kwa wanaume haipo hiyo quinacrine, yes.
Ni katika mtazamo huo, nadhani katika umilele wake Mungu aliona kwamba kitu hicho ni kufuru, ni kufuru. Na ukisoma maandiko yale ambayo Mahiri ameyanukuu hapa, soma baadaye kingine, unakuta kwamba kufunga kizazi kwa mtazamo wa kibiblia ni laana. Yeyote aliyefunga kizazi afahamu kwamba Biblia inatamka kwamba amelaaniwa.
Amelaaniwa. Sehemu ya laana hiyo inaambatana na matendo halisi ya kimwili ya kujidhuru, to hurt, to wound. Yani umesikia tumesema hapa kukata mirija, maana yake unatengeneza makovu, unaharibu viungo vya uzazi, au ungesema pia hata body mutilation kwa Kiingereza, una body mutilation. Na nataka nidokeza hapa kidogo kwamba unajua, si mimi sifahamu nadharia hii inatoka wapi. Kimataifa kuna kelele kubwa nyingi kuhusu ukeketaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu viungo vya mwanadamu vinadhuriwa.
Vinadhuriwa.
Mtu fulani yule anayekata, anayekeketa anadhuru kiungo cha yule anayekeketwa. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Lakini wana wa Ibilisi, kwa vile kufunga kizazi kunahusu kumkatalia Mungu uzao, unanielewa hapo eh?
Ndio.
Kwa vile kufunga kizazi kunahusu kumkatalia Mungu uzao, wana wa Ibilisi wanaona hilo ni jambo jema. Kwa hiyo wanalipigia debe, wanalipigia kampeni na programu kubwa kubwa. Na kumbuka, kufunga kizazi ni programu zinazofanyika kwa watu wa nchi maskini kama ya Tanzania. Ukeketaji kwa kweli sijui ni mbaya ndio, lakini hauhusu kumnyima Mungu uzao, hauzuii mtu kuzaa.
Hauzuii uzao
Kwa hiyo kule wanasema huku ni sawa sawa, eh? Yaani kumdhuru mtu
kwa kumkata, kwa kumfanya
kwa kumkata mirija, anasema hii sawa sawa, ila kumdhuru kwa kumkeketa hai mbaya. Unaona logic ya ajabu sana. Basi nimkaribishe Grace, yeye amekaa muda mrefu hapa.
Nitaka niseme hivi, ukweli ni wao ni wana wa Ibilisi, na ukiangalia ile Kumbukumbu la Torati 23 nasema hivi, mstari ule wa kwanza, mwanaume yeyote aliyehasiwa au aliyekatwa uume wake haruhusiwi kujiunga na kusanyiko la watu wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Manake huyo mtu aliyefanyiwa hivyo hata kwenye jumuiya asikanyage. Yaani hata akikuta tu muhadhara sehemu watu wa Mungu wanakusanyika, haruhusiwi kukanyaga hapo wala kanisani. Sasa
Manake amelaaniwa.
amekwisha laaniwa, hatakiwi kabisa.
Amelaaniwa. Basi kwa tumkaribishe Grace aweze kusomea sehemu ile ya kwanza, kufunga kizazi. Sehemu ile ya kwanza, kufunga kizazi ni laana au kujidhuru.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Mungu aliweka adhabu kwa namna kwamba adhabu ya kosa ilingane na kiwango cha kosa.
Ndio ile jino kwa jino,
Ndicho kwenye.
Kwa hiyo kusababisha maumivu kwa binadamu mwingine ni dhambi.
Sema tena pale. Kwa hiyo
Kwa hiyo kusababisha maumivu kwa binadamu mwingine ni dhambi. Kwa hiyo kufunga kizazi kwa mwanaume, yaani vasectomy, na kwa mwanamke, yaani tubal ligation, ni dhambi. Wakristo tuelewe kuwa Biblia inasema wazi kuhusu jambo hili.
Wakristo waelewe kwamba Biblia inasema wazi kuhusu jambo hilo, na kama unakwenda kufunga kizazi unamwasi Mwenyezi Mungu na ni dhambi. Kumwasi Mungu ni dhambi. Kutenda kinyume na matakwa ya Mungu ni dhambi. Sasa we
Ndio.
ngoja kwanza, nataka kuweka hapa. Kwa hiyo kusababisha maumivu kwa binadamu mwingine ni dhambi. Maana yake yule anayefanya operation ya kumfunga mtu mwingine kizazi anatenda dhambi, anatenda dhambi.
Ndio.
Na wewe unayefanyiwa unaikuwa laana. Unaona mambo yanavyokwenda hapo, eh? Unaikuwa laana na ni dhambi. Kwa hiyo wapendwa ambao mnatusikiliza, tunaomba hapa sisi watu tuko Jopo la Studio, tunaomba kabisa leo tuelewane vizuri mintarafu kufunga kizazi, kwa sababu nimeona leo kama siku hizi kama vile watu wanafikiri ni fasheni kwenda kufunga kizazi, au wanadhani labda tu ni uzazi wa mpango wa muda mrefu, kuna siku utafunguliwa. Hapana, ukishaharibu viungo vya uzazi umeviharibu na havitarudia tena hali yake ya zamani. Ndugu Mahiri, hebu tuambie habari ya matowashi.
Naam.
Ya, kuhusu matoashi katika nchi, katika Israeli, nimekusha soma hiyo Kumbukumbu la Torati walivyokuwa hawaruhusiwi kabisa kuingia katika kusanyiko la Mungu. Na hapa inasema, hapa tunaona kuwa maandiko yanaeleza ubaya wa kufanywa towashi. Kama mtu aliyefanywa towashi bila hiari yake hakuruhusiwa kuwa raia kamili wa Israeli. Je, Mungu atasema nini kwa mtu aliyejifanya towashi kwa makusudi? Yaani huyu alienda mwenyewe ahasiwe.
Unajua hili kwa sheria ya kwanza anasema huruhusiwi kwenda kusanyiko la watakatifu, watu wa Mungu.
Watu wa Mungu sio tu, yani sio lazima wawe watakatifu. Watu wa Mungu wamekusanyika hata kwenye jumuiya au hata tu wapo wana mkutano sehemu wanasali pamoja, hata jumuiya ndogo ndogo haruhusiwi kukanyaga kule, yani ni kufuru kubwa.
Watu wa Mungu. Hata kwenye jumuiya ndogo ndogo usiende pale. Sasa hapa tunapata kitu kingine kwamba huyu anakuwa ametengwa, yani anakosa haki ya uraia wa kuwa mwana wa Israeli. Kwa maneno mengine unakosa haki ya kuwa mwana wa taifa la Mungu.
Ndio.
Kwa maneno mengine ustahili kuitwa Mkristo, au
Ndio.
ustahili kuitwa Mkristo.
Umejitenga na Ukristo,
Umejitenga na Ukristo, umefanywa towashi au kwa hiari yako au watu umelazimishwa, huruhusiwi, yani unavuliwa ule kuwa mwana wa Mungu, mwana wa Israeli.
wana wa Mungu.
Sijui kama hii inakuja akilini wa wenzangu ambao wanachuchumia kufunga kizazi. Kampeni za ajabu ajabu zinafanyika, yani inaonekana kama vile kufunga kizazi ni jambo zuri sana ambalo mwanadamu anapaswa alichuchumie. Na halafu unajua kuna watu wengine wa ajabu ajabu wakishafungwa kizazi wanalipo hela kidogo, wanasema hebu simama pale kwenye mimbari, sema uone, ueleze faida ya kufunga kizazi. Ya, mnaona mimi hapa nina afya tele, nina nini? Unajua mara ya kwanza nidhani labda nikifunga kizazi manake lile tendo takatifu halitafanyika. Nafanya kama kawaida tena, watu wangu nalisha vizuri. Unaona?
Lakini ni hivi, hawa ambao wanafunga watu vizazi wanawaondoa watu kutoka kuwa wana wa Mungu na kuwafanya wawe wana wa Ibilisi. Kwa hiyo ni halali kabisa.
Kwa hiyo akisimama juu kwenye mimbari anaongea sauti ya Ibilisi.
Sauti ya Ibilisi katika kueneza kampeni na propaganda za kiibilisi na kukusanyia Ibilisi wafuasi.
Basi ngoja mimi nieleze hii inayofuata. Okay, kufunga kizazi kama ni laana na kufanya towashi tushasikia hapa ya mwisho. Adhabu kwa kuharibu viungo vya uzazi, uzazi huo wa kiume au wa kike. Adhabu. Kumbukumbu ile sura 25, kitabu kile cha Kumbukumbu, sura 25 aya 11 mpaka 12, sio kama unaweza kupata Grace hapo haraka haraka.
Ndio. Hapa
Nataka kwanza unisomee ile nzuri sana ile nisikie sikie vizuri.
25.
Mshapata?
Hii hapa.
Hebu nisomee Kumbukumbu 25 11 mpaka 12, usikie maneno yake.
11
25:11.
hadi 12. Mstari miwili tu.
Sheria nyingine. Wanaume wawili wakipigana na mke wa mmoja wao akamsaidia mumewe kwa kumkamata sehemu za siri yule anayepigana na mumewe, mtaukata mkono wa kulia na huyo mwanamke msimhurumie.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Nipe kwanza kingine, nipe kwanza nyingine. Nipe kwanza nyingine hiyo.
Yaani bora ampige hata na gongo.
Ngoja kwanza nataka nisome Biblia hii hapa hii. Nataka nisome Biblia hii hapa hii.
Msikilizaji, wakati wanaendelea kuangalia pale kitabu kitakatifu, basi naomba nikutajie namba ambazo unaweza ukashiriki nasi kwa kutupigia simu.
Kumbukumbu Watajie namba Naam. Naam.
Namba ni 0222771734 na 0784313587. Pia unaweza kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia ule ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania, na katika mtandao wetu wa Pushi utaanza na RM, utaacha nafasi. Kumbuka leo tunatazama juu ya kufunga kizazi kwa wanawake na kwa wanaume pia.
Naam.
Sasa sikia maneno haya kwenye Biblia hii ilikuwa toleo gani tena?
Hii ni Kiswahili cha kisasa.
Ya kisasa sijui.
Ya kisasa eh?
Kiswahili
Ngoja nisome Kiswahili cha kizamani. Anasema hivi: washindanapo waume wao kwa wao, akakaribia mke wa mmojawapo ili kumwokoa mumewe katika mkono wa ampigaye, yule mke akatoa mkono wake na kumkamata tupu yake, umkate ule mkono wake, lisiwe na huruma jicho lako. Kama hili unasoma Kiswahili cha zamani.
Ndio. Na cha kisasa tumeshasoma.
Haya.
Yaani bora achukue gongo amgonge kichwani, lakini asimshike huko. Kata mikono.
Maana yake nini? Kwamba adhabu ya kuharibu viungo vya uzazi ni yani kile kitu ambacho kinatumika kuharibu viungo vya uzazi ndicho hicho kinachopewa adhabu kali. Kwa hiyo kama ulitumia mkono, mkono huo na ukatwe. Kama ulitumia meno, je? Meno na yenyewe.
Ung'olewe. Kwa hiyo sasa mwenyekiti nataka useme hivi, stahili ya adhabu ya madaktari wanaokata wale wanaokata mirija hii ni wanatapaswa wakatwe mikono yote miwili.
Ile miwili ndio. Unajua katika aya hizi Mungu anasema hairuhusiwi kabisa kuingilia utendaji wa viungo vya uzazi, hairuhusiwi kabisa, wala mtu asivisaidie viungo vya uzazi kufanya kazi. Na hii inahusu hata wale wanaoweka vitanzi, wanaoweka nini, wanaotumia kondomu.
Ndio.
Hairuhusiwi mtu kuingilia utendaji wa viungo vya uzazi. Na aya hizi zinathibitisha hoja za kuharamisha vidhibiti mimba kwa vile vinazuia utendaji wake wa kawaida, vinazuia utendaji wa kawaida wa uzazi wa binadamu. Sijui dada hiki sasa tuna dakika ngapi zimebaki? Kama bado tuna muda mrefu tuambie.
Bado tuna muda.
Tuna muda.
Tunaweza kuingia sababu ile ya saba.
Hii ya
Bado hatujasoma madhara sasa.
madhara hii, naam.
Madhara ambayo yanaweza kuwapata hayo sasa.
Hebu tuwapelekee hawa watu tuambie, je, wewe unayefunga kizazi unapata madhara gani? Tuanze madhara kwa kadiri pale mwanzoni.
Mwanzoni tu baadhi ya madhara.
Tuanze hapa.
Ndio.
Kwa ukweli ni kuwa wanaume huzalisha mbegu 50,000 kila dakika. Mbegu hizi huzalishwa hata baada ya operation kufanyika, yani baada ya kufunga kizazi.
Kizazi.
Baada ya kushindwa kutoka nje kwa njia yake ya kawaida, mbegu hizi au huuawa na kinga zilizomo mwilini, macrophages, au zinakufa zenyewe baada ya muda na kusababisha kutengenezwa kinga za mwili ambazo zitaondoa mbegu hizo zilizokufa katika mkondo wake. Chembechembe za kinga hizi za mwili zaweza kuingia katika mkondo wa damu na kutengeneza sumu mwilini dhidi ya mbegu zenyewe, antisperm auto antibodies. Hali hii inapotokea, mwili huwa hafifu au dhaifu kwa kushindwa kuhimili magonjwa. Watu kati ya asilimia 55 na 75 waliofanyiwa vasectomy, yaani wanaume, wameonekana kuwa na matatizo miaka miwili baada ya operation. Sasa tuangalie madhara kwa kadiri ya tafiti zilizofanywa na madaktari wawili, Thomas B. Clarkson na Nancy J. Alexander. Ndugu Mahiri, tuambie.
Ndio, labda nifafanue kabla hatujaenda kwenye madhara yenyewe hapa kwamba mbegu hizi kila dakika 50 zinatengenezwa mbegu, lakini zinaenda kwenye kikoko, kwenye epididymis kukomaa, alafu ziende kwenye ghala.
Naam. Naam.
Sasa zinakomaa, lakini mrija umefungwa, haziendi. Sasa nini kinafanyika? Mbegu, mwanaume hazaliwi na mbegu, zinakuja kutengenezwa. Kwa hiyo mbegu sio za mwili, sio sehemu ya mwili, kwa hiyo ni antibodies. Kwa sasa kinga ya mwili itabidi sasa ije iziue hizi mbegu, alafu kwa njia ya damu izitoe.
Izitoe.
Naam.
Sasa kwa njia hiyo sasa ndio inayosababisha sasa madhara mengine yote haya yajitokeze, kwa sababu tayari huyu anapata udhaifu wa kinga mwilini, yani upungufu wa kinga mwilini, kwa sababu mbegu zake cheki, kila kama mbegu kila dakika anatumia seli zile za kinga 50,000, 50,000.
Kila dakika 50.
Maana yake ni kwamba kinga badala ishughulikie magonjwa mengine au kulinda mwili, inashughulikia mbegu. Kwa hiyo matokeo yake anakuwa na ukimwi usiokuwa na virusi.
Ndio kujiua.
Upungufu wa kinga mwilini ambao hauna virusi. Ana complication zote za ukimwi, lakini hana virusi.
Leo Haya, naam.
Si upungufu. Sasa kwa hiyo basi huyo atakuwa kwanza anapata kisukari, Alafu pia kuna baridi yabisi kwenye viungo, kuna kuvimba ini na figo kushindwa kufanya kazi, kuvimba kwenye mishipa ya damu.
Naam.
Magonjwa mengine ni kama mishipa ya damu kwenye moyo kuvimba na kujaa hewa kwenye mapafu, kuvimba mishipa inayopeleka damu safi na maumivu kwenye msuli wa moyo. Pia anaweza kupata magonjwa zaidi kadiri ya daktari mwingine na Dr. Roberts ambaye alisema ni uvimbe kwenye tezi, uvimbe katika viungo, usingizi mzito usio na mpangilio, upungufu wa sukari mwilini, ini kutofanya kazi vizuri, magonjwa ya ngozi, uvimbe wa moyo, uvimbe kwenye kende na kusinyaa mapafu na kujikuna ovyo na kufanya damu isigande.
Naam, huyo ni mwanaume ambaye amefunga kizazi, amefanya vasectomy. Tumwangalie mwanamke aliyefunga kizazi, Grace.
Asante sana. Mwanamke aliyefunga kizazi anapata madhara yafuatayo. Kwanza kabisa ni kuharibika kwa maungo ya kizazi, kujaa hewa kwenye mapafu, kutoka damu kwa wingi wakati wa hedhi, kuharibika kwa vipindi vya hedhi, vidonda vinavyotokana na operesheni duni, kuharibika kwa mlango wa uke na mwisho kabisa maumivu ya via vya uzazi.
Naam, hayo ni magonjwa yanafanana na yale kwa madhara yanafanana na yale ya baba, na mwanamke anayo mengine ya maalum zaidi.
Ni madhara.
Madhara ya jumla, tuangalie kwanza kisaikolojia. Mtu aliyefungwa kizazi anaweza kuonekana kuwa kisaikolojia, kuonyesha kuwa na maono na kuweweseka, kupungua kwa mapenzi na mahusiano ya kindoa. Kwa hiyo kufunga kizazi sio tu hatari kwa ni zuio la uzazi, lakini pia ni hatari kwa ndoa.
Sio, hapana.
Inafaa wana wa ndoa, watu wanapofunga ndoa, ndugu mahiri, kukazilia sana jambo hili, wasiingie katika mambo hayo.
Ile yes.
Mabadiliko ya tabia, kujutia tendo lenyewe baada ya kutambua kuwa uwezo wa kuzaa umeharibiwa kwa makusudi. Na kama una watoto watatu alafu bahati mbaya wawili wanafariki kwa ajali, anabaki mmoja, ndio umefunga kizazi.
Ndio, nakumbuka kuna msiba mmoja iliwahi kutokea, ulitokea maeneo ya Kariakoo.
Itokee.
Kulikuwa na inaitwa shule gani ile? Kuna chekechea hapo katikati tu, mitaa katikati hapo hivi. Sasa mtoto mmoja walikuwa amezaa watoto wawili tu na akafunga kizazi. Sasa aka kadogo akana kakucheza naye nyumbani, kanamkimbilia yule ambaye anaenda sasa nasari. Sasa wakawa wanaenda wote. Sasa kuvuka barabara ikawa yule huyu mtoto mkubwa huyu akawahi kuvuka barabara, yule mwingine kanda mbili yake ikachomoka slipa, akaamua kuokota. Pale gari inakuja, ikabidi huyu mkubwa akimbie kwenda kumvuta yule mdogo wake wavuke barabara, gari ikawafyeka wote.
Aya.
Yule mama alichokuwa analia, nyota ya kijani, nyota ya kijani. Sisi tulidhani kwamba ile gari ya nyota, ile gari yo mgonga ni ya nyota ya kijani.
Ilikuwa ya kijani.
Kumbe hapana, analia kwamba tayari nyota ya kijani imeshamfunga kizazi, hawezi kuzaa mtoto mwingine tena.
Aliaje yule kijani?
Alilia nyota ya kijani. Mwanzo tulifikiri kwamba ni gari ya nyota ya kijani. Kumbe analia kwamba sasa hawezi kuzaa tena na nyota ya kijani. Tena
Inatosha. Unajua hatufurahi kwamba mtu amefariki, unajua tunacheka sababu pia kuna hii tabia ya Kuzaa wazazi kuzaa watoto wawili. Wewe ndio mtoto mfano wote ule walifyekwa.
Watu
Mimi na mfano mwingine alikuwa na watoto wawili, mmoja wa kiume, si ndio fashion iwe, mmoja wa kiume, mmoja wa kike, ndio fashion. Basi mmoja mvulana sasa ambaye alikuwa wa kwanza ndiye aliyefariki sasa kwa ugonjwa wa ajabu ajabu tu, akabaki msichana tu mmoja. Sasa wazazi hawa, mama tayari kushafunga kizazi, tufanyeje? Manake idadi tunataka watoto wawili, mmoja mvulana mwingine msichana. Sasa yule mvulana ameondoka, amebaki msichana, tufanyeje? Na tunataka mvulana. Wakaanza sasa kutafuta matibabu. Wakaenda India wakashindwa, wakaenda Ulaya wakashindwa, wakaenda Afrika Kusini. Mmoja alifaulu kuchokonoa, mama akapata ujauzito akajifungua mtoto wa kiume, lakini ni mlemavu, nisemeje, yani ni yule ambaye hajiwezi kabisa, hata kukaa hajiwezi. Ndio zawadi ambaye mama huyu wazazi hao walipata baada ya mtoto wao kufariki. Lakini nadhani yeye hakulia nyota ya kijani, bila labda alilia vinginevyo.
Alilia vingine. Wakati nafanya kazi Kenya kule Lamu, nini kule sehemu moja Malindi, huyu mama yeye, unajua hii inazalisha pia ubinafsi, mabadiliko ya tabia, ubinafsi.
Na ndio Maliki tabidi ndio.
Na matokeo yake huyu mama alikuwa amezaa watoto wake wawili na akafunga kizazi. Sasa wameshaanza kwenda shule. Sasa nyumba yao nzuri na wana geti ndani, wanafanya kazi. Kwa hiyo watoto wanaenda shule, wanapelekwa na dereva, wanarudishwa, ndio dereva anaenda kumfuata mama. Sasa nyumba hiyo ikawa sasa kila siku kuna mwenda wazimu anakuja. Anakuja kuokota okota vile anavyotupa kwenye lile pipa la taka. Na akiisha kuwa anakaa sasa, wale watoto anakaa nao kwenye baraza hivi wanaongea, wakati watoto wana assignment zao, wamekuja pale wamekunywa chai, sasa anaongea ongea nao. Ile kitendo kilimuudhi sana yule mama. Kwa hiyo siku moja akanunua mikate miwili. Akachukua mkate mmoja akautia sumu ili yule mwendawazimu afe. Yule mwendawazimu yule anakuja kuokota okota, anakaa na watoto wake anacheza nao afe. Sasa kufika asubuhi akasahau ni mkate upi uliowekwa sumu na mkate upi ambao ni mzima ambao watanywea chai. Kwa moja kwa moja
Jamani, akabadilisha baba.
akatuma binti wa kazi akaenda kununua mkate mwingine wakanywea chai. Alafu akachukua mikate ile miwili akaitumbukiza kwenye lile pipa la taka, akaenda zake kazini na watoto wameshaenda shule. Yule mwendawazimu alipokuja akaokota mikate ile akafurahi sana. Sasa wamerudi shule wamekaa, mwendawazimu kaja, nimewanunulia leo mikate. Akaja akatoa, haya dada leta chai. Wakapewa chai wakaanza kunywa pale. Akachukua ule mkate akawapa mmoja na yeye akabaki mmoja, wakaanza kunywa. Kumbe aliowapa ule mkate ni ule wenye sumu. Kwa hiyo wakala wote pale pale. Binti wa kazi anakuja kutoka kule, anakuta watoto wamelala kule, ni mapovu tu yametoka, wameshakufa barazani. Mama amekuja alizimia pale pale, yani ilikuwa ni shida. Kwa hiyo unaona kuzaa hali hii. Kwa hiyo pia ni zebe hii mabadiliko ya tabia, pia tabia inaweza ikabadilika huyo mtu kwa sababu viungo vyake ameshakuwa mlemavu.
Basi naam. Ndio msha mlemavu, ndio.
Kwa hiyo anakuwa na tabia zile za mlemavu, yani anaona kila kitu achofanya ni kama anaonewa onewa hivi kama anaonewa onewa. Kwa hiyo mahusiano kwenye ndoa itakuwa shida kweli.
Basi wapendwa, madhara ya kisaikolojia ndio hayo. Kama mlikuwa mfahamu kupungua kwa hamu ya tendo la ndoa, mnajua tena sababu yake, Maili hapa mkieleza. Lakini pia kijamii, kukosa uaminifu katika ndoa, pia kuchokana na hivyo kudai talaka, hivyo pia kueneza magonjwa ya ukimwi kwa sababu ya kukosa uaminifu katika ndoa, kukosa heshima na kujiamini, na kiimani kujisikia mkosaji mbele ya Mungu. Ningetamani hilo kila mmoja alipatie, kwamba unajisikia mkosaji mbele ya Mungu, na kuenea kwa uzinzi na uasherati ni dhambi hiyo, na kuingilia mpango wa Mungu katika maumbile ya binadamu. Wapendwa ambao mnasikiliza leo katika kipindi chetu hiki cha Bibilia na Vidhibiti Mimba, tulikuwa tunaangalia kuhusu kufunga kizazi na jinsi inavyofanyika na mawazo ya Bibilia, lakini pia tumesema madhara yake. Basi sisi tupumzike hapa, tuwakaribishe ninyi kwa ajili ya mchango wenu wa mawazo. Asanteni sana.
Asanteni sana, asante dada Grace, asante mwenyekiti na kaka Mahili pia asante kwa elimu hii ambayo mmeweza kutupatia juu ya kufunga kizazi pamoja na madhara mbalimbali ambayo mtu aliyefunga kizazi anaweza kuyapata kama ni baba ama ni mama. Basi msikilizaji, karibu, ni wakati wa kwako, tupigie simu uweze kuuliza chochote kama hujaelewa na ukaweza kupatiwa ufafanuzi wa kutosha. Lakini pia kupitia ule ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania, karibu, na mtandao wetu wa Push pia karibu uweze kutuma maoni yako. Tupigie simu kupitia 0222771734 na 0784313587 tuweze kusafiri pamoja. Hello.
Halo, Dr. Kristo.
Milele Amina, habari yako?
Habari yangu ni nzuri, habari za studio.
Salama kabisa, karibu.
Asante. Mimi kwanza napenda kuwapongeza hao wana ProLife kwa somo lao nzuri wanayotupatia, hasa sisi vijana ambayo ndio kizazi ambacho sasa hivi kinapotea zaidi, kwa sababu kizazi cha mwenyekiti sasa hivi huyo ameshamaliza kazi yake, lakini hiyo masomo ni kwa faida yetu sisi vijana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia vijana wengi sana maadili imepotoka, watu hawamjali Mungu.
Ndio.
Ndio sisi vijana ambao hatuogopi hata sheria ya nchi, ukiacha ya Mungu basi hata ya nchi, kwa sababu alafu pia kuna ulimbukeni wa kudanganya watu. Unaona kuna vibao vya waganga vimeandikwa, maandiko matakatifu yamesema ni marufuku mtu yeyote kuingilia mfumo huo wa uumbaji, mfumo huo wa uzazi. Kwa hiyo kumbe hata wale waganga wa kienyeji wanaosema labda kwa mfano wana dawa za kuongeza nguvu za kiume, kwa hiyo kumbe hata wale hawapaswi kabisa kuingilia huo mfumo. Lakini pia kwa yule ambaye amefunga uzazi, labda mtu ana mtoto mmoja, ana watoto wawili, mimi naona inapotokea suala la msiba wa yule mtoto mmoja ni sawa na mtu ambaye ameshapanda gari alafu safari ndio imeanza, alafu anaanza kujishikashika, labda kondakta anadai nauli, anakuta ile nauli haipo. Kwa hiyo nafikiri kinachofuata baada ya kukuta kwamba hiyo nauli hana ni kukata tamaa na kujua kwamba sasa safari yake hawezi kwenda tena. Kwa hiyo mimi namshukuru huyo ndugu mwenyekiti kwa somo lake nzuri, lakini haya masomo pia mimi ningependa yafundishwe hata kwenye ibada zetu, labda hata kwenye jumuiya zetu, na pia watu wahimizwe, labda sisi wote tuwe viongozi, tuwahimize watu kwamba hata hivi vipindi vya ProLife ya Radio Maria ni siku gani. Mfano labda tunasali kwenye jumuiya, viongozi wa jumuiya tuwakumbushe hata waumini wetu, jamani, kesho saa 7 au kesho saa 7:30 Jumanne ni kipindi cha ProLife, hebu tusikilize tufaidi. Hasa sisi Wakristo hii inatuhusu sana. Mimi naona hii pia itatusaidia kwa sababu watu wengine hata wajui vipindi ni lini. Kwa hiyo naona labda sisi wengine tuwe viongozi ili watu wengine wajue kwamba hii kipindi ni kipindi ngapi.
Asante sana, asante, tunakushukuru.
Asante. Unaongea na Daniel Sahame kutoka parokia Tokeo la Bwana Burka, Arusha.
Aya, asante, jioni njema.
Asante.
Hello.
Halo.
Habari yako?
Unaongea na Milioni wa Meli Mbiluka, kwa jina lingine naitwa Diule Diule, niko Ikungilo Kimara Mbalali Mbeya.
Karibu.
Mimi naona jamani, ukweli kabisa haya masuala tuache, kwa sababu haya mambo ukweli, kwa nini waoa wanarudia rudia mara kwa mara? Mtu utakuta anakwenda kanisani nguo fupi, anatoa vibaya vibaya. Na sisi wenyewe wazazi tusimame kidete. Tukisimama kidete, mtoto mwenzio mlee. Lakini siku hizi kumwambia wewe mtoto, mbona umeharibika? Ukienda kumwambia babake, anasimama kidete na babake, anasema mnamtakia nini? Nilikuwa naomba ushirikiano tu, tushirikiane wazazi, turudishe yale yale mambo ya zamani, itakuwa vizuri sana. Na achala ndiule ndiule ni.
Asante sana. Ametoka nje ya mada lakini pia amewakumbusha wazazi kitu kizuri tu. Hello.
Halo,
Habari yako?
salama tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako na unazungumza na nani?
Nazungumza na Alois Mbuya wa Kilema kwa Madonna.
Karibu Alois.
Kweli somo la leo limenifundisha sana. Mimi nikiwa na mwanamke dada, sina mwanamke, lakini nikipata mwanamke nikimwambia tuchukue hivyo vidhibiti mimba tukivitumia Ina maana kwamba tutakuwa tumelaaniwa mimi na yeye, si ndivyo?
Ndio.
Alafu kingine, huyo mama alikuwa anataka kumwekea huyo kichaa sumu ili afe. Umeona watoto wake ndo wamekufa, yule kichaa amebaki. Alikuwa anataka mpangie Mungu. Mungu akamwambia hapana, haiwezekani, watakufa watoto wako, na wakafa watoto wake. Mimi nashauri wadada wazangu, wadada wa kwetu, yaani wajaribu kubadilika jamani, wajue Mungu, waache kufanya mambo ya kuchukua si vidhibiti mimba, si nini, si kutoa mimba, inakuwa sio vizuri dada, hata Mungu hapendi.
Ndio.
Ndio dadangu, Alois alipo Kilema.
Asante sana. Asante Aloisi, tunakushukuru.
Asante, kazi njema.
Asante sana. Hello.
Halo,
Habari ya kwako?
tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, nazungumza na nani?
Unaongea na Kisimbo kutoka Mwaru, Singida.
Karibu.
Mimi ushauri yangu dada, naomba wanawake wote wasiwekewe mavipandikizi na yaya madawa mengine wanaokunywa kunywa ya kufunga vizazi. Wazazi wetu mbona walikuwa wanatuzaa tuko wengi, alikuwa watumia na madawa wenyewe wanatumia. Kwa nini haya madawa na maisha yenyewe yamekuwa mafupi?
Ndio.
Ujumbe wangu ulikuwa ni hivyo tu dadangu, sina mengine ya kuongea.
Na kina baba nao wanaoshiriki kufunga kizazi pia unawaambiaje?
Hata wao pia mimi naona kama ni wajinga tu, kwa sababu kama wazazi.
Pole, pole sana ndugu yangu kutoka Singida. Tumeyapokea maoni yako, lakini pole kwa simu yako katika. Hello.
Niambie dada.
Salama, habari ya kwako?
Safi, mambo vipi?
Salama tu, karibu.
Asante. Naongea na Kipanje kutoka pande za Mahege.
Unaweza kupunguza sauti ya redio yako tafadhali? Karibu.
Haya, mimi nilikuwa nasema vipi? Ina maana kuna hawa akina dada wake ndo zao kila siku, maana mtu akishaolewa akachukua vidonge, maana anameza mradi, maana yake yenyewe asipate watoto wake kutoka pale, kwanza kitu hakipo kabisa. Okay, wewe ni mwanadamu, wewe umezaliwa.
Ndio. Ndio.
Yaani ukijikuta umezaliwa tu basi nawe lazima uzae. Sasa inawezekani kitu maana yake umezaliwa alafu na wewe vile usizae. Hata Mungu maya hata hakusema hivyo.
Ndio.
Na hamna wakina baba wasemaje wanashiriki kwa nini kufunga kizazi, maana hata mwanamume ambaye anayefunga kizazi hamna. Au kima mwanamume anamwambia mke bwana ufunge kizazi, wewe ni mpumbavu kwa mawazo. Yangu ndo hayo.
Asante sana. Ni nani?
Moja kwa moja naongea na Kipanje wa Kipanje kutoka pande za Mahege Msiji hapo.
Asante sana mpendwa.
Asante na wewe pia.
Haya. Hello.
Hello.
Habari yako?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, naomba punguze sauti ya redio yako tafadhali.
Nimeshapunguza.
Karibu.
Asante. Tunawashukuru sana wao watetezi wa uhai kwa kutuelekeza sana mambo mengi. Pia tunamshukuru Mungu kwa kuwapa uwezo wa kuweza kuwaokoa wanawake wengi kutoka kwenye majanga ya kudhibiti mimba.
Ndio. Asante. Basi niyapitie maoni yako msikilizaji. Anasema kutoka Moshi, anasema kwanza anawajulia hali hapa studio, hamjambo, ndivyo ambavyo ameanza.
Hatujambo.
Hatujambo.
Anasema kwa upande wake anaomba kina dada na kina mama wasifunge kizazi. Yeye anaitwa Festo Majani kutoka Alongoi kule Moshi. Wakati huo yeye anasema kwamba tumsifu Yesu Kristu, wana utume jamani, tuko pamoja katika kipindi cha Pro Life. Asante. Huyu mwingine anasema kwamba anakubaliana na mawazo yetu, kwani kutoa mimba ni kuvunja amri za Mungu pia. Lakini cha kushangaza watu wanaendelea kutumia wakati ile, anasema wakati lile ni tendo takatifu la ndoa. Sasa ya nini kulifanya, ila cha ajabu watetezi wa haki za binadamu hawasemi mauaji hayo. Yamezungumzia juu ya utoaji wa mimba. Lakini huyu mwingine, wengi wamefurahi kwamba tuko pamoja na mada imewakolea. Huyu hapa anasema kwa kweli kufunga kizazi anaona sio jambo jema, hata Mungu hapendi. Asante. Anaitwa Christopher Mdawa kutoka Useri. Wakati huyu anasema kwamba hivi kwa nini hawa wanawake wasiache kufunga kizazi, hawajui kuwa wanamchukiza Mungu? Vincent Agustino kutoka Malangali, Iringa huko. Yeye anasema kwamba Asante, anatusikiliza na Mungu awabariki. Hayo ni maoni ambayo nimeyapokea kupitia ule ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania. Lakini mtandao wetu wa Push anasema kweli kipindi kipewe kipaumbele hata zaidi ya redio, ikibidi kuzunguka nchi nzima kutoa elimu. Ni January Sule kutoka Ufana, Manyara. Hizo nimezipokea kupitia Pushi. Hello.
Hello.
Habari yako?
Nzuri, habari hapo studio.
Salama tu. Tunaongea na nani?
Hapo mnaongea na Christopher Thomas kutoka Ilongero.
Karibu kutoka Ilongero.
Asante. Katika mada ambayo mko nayo hapo, mimi naonelea kwamba hao watu wanaofanya hivyo ni hawafai kabisa, yaani wanatakiwa wawekewe sheria kabisa ya kuwadhibiti wenyewe. Kwa mfano, Mungu alitoa maagizo akasema, zaeni muijaze ulimwengu. Sasa wenyewe katika utaratibu wao ambao walionao, yani hawafai kabisa, wamekatili maagizo ya Mungu. Kwa hiyo mimi ningeonelea kwamba wangewekewa sheria kabisa, sheria yani ile yani wadhibitiwe ili waache kufanya hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante.
Haya, na kwenu.
Haya, nipokee simu moja ya mwisho. Hello.
Hello.
Habari yako?
Salama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu.
Unaongea na Festo Majani kutoka Longoi ya Moshi.
Festo, karibu.
Ndio, mimi ningependa kuzungumza kidogo.
Ndio.
Katika swala la kwenye madhara hapo ya ufungaji wa kizazi, kwamba tunaona familia nyingi wazazi wanakimbia, wanaachana, kwamba mama anafunga kizazi, baba hajafunga. Kwa hiyo kama baba hajafunga kizazi, mama anapokuwa amefunga kizazi, baba anahitaji mtoto tena, na kati walikuwa wameshaelewana kwamba wamefunga kizazi. Kwa hiyo inapokuja kutokea kwamba baba anaanza kutoka anamwacha mama, basi unakuja ugomvi pale, wanakuwa wanaachana. Ndio, na kwa walimu wetu ambao wanatuelekeza hapo, ningependa niwaulize kwamba
Ndio.
je, wana hii elimu nzuri kwetu, tumeelewa vizuri, wanaifikisha vipi katika jamii?
Asante sana.
Kuhusu sawa, na kuhusu bado kidogo,
Ndio.
kuhusu swala la mwanaume kidogo, angeeleza nielewe kidogo kwamba mwanaume anafunga vipi kizazi au anafunga kweli sasa hivi imechelewa kipindi kidogo.
Mwanaume anafunga vipi kizazi?
Asante.
Haya, asante. Basi tarajia kupata ufafanuzi mzuri. Naam, huyo ni Festo Majani kutoka Longoi Moshi. Ndivyo ambavyo ametoweka akiuliza maswali mawili kwamba tunafikisha vipi elimu hii. Mimi naweza kumjibu kwamba ni kupitia redio kama hivi, alafu pia mikutano mbalimbali ambayo inafanyika, lakini pia hata tulishawahi kutoa namna ya kuweza kufikisha elimu kwa wale ambao watakuwa wako tayari kupata elimu, basi kujikusanya pamoja na sisi kufunga safari kwenda kule kwa ajili ya kutoa elimu. Zaidi ya yote, karibu sana mwenyekiti.
Asante sana na washukuru sana wasikilizaji wetu ambao wamechangia mawazo. Nimefurahi zaidi kwa uwazi wao wa kuchangia mawazo juu ya mada hii ya kufunga kizazi. Niseme tu na kwa msisitizo kwamba Bibilia inasema kwamba kufunga kizazi ni kufuru, kama ambavyo tumenukuu katika vifungu mbalimbali vya maandiko matakatifu. Hali kadhalika kwa mtu anaye hiari ya mwenyewe kufunga kizazi ajue ni anapata adhabu ya laana, anaadhibiwa kwa kulaaniwa na Mwenyezi Mungu kwa vile anayadhuru maumbile ya uzazi ambayo yaliumbwa kwa ajili ya kuleta uzao duniani. Hali kadhalika mtu anayefanywa kwa towashi, na hapa inahusu zaidi wanaume, kwa towashi, yani kufunga kizazi kwa wanaume hasa, ningesema vile, Hao nao pia walikuwa wanaangaliwa kama vile sio raia kamili wa Israeli, ni mtu ambaye tayari anajitenga na uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Na hali kadhalika basi yeyote anayefunga kizazi, yani yule anayetenda kosa hilo ajue anatenda kosa na adhabu yake inalingana na uzito wa kosa lenyewe. Kwa yule anayefanya operation na yule ambaye anafanya operation, wote wawili wamo katika hatia kwa mujibu wa maandiko matakatifu kama ambavyo unasoma katika Kumbukumbu la Torati. Na kwa hiyo mimi niwaalikeni basi kwa katika juma lijalo tunapohitimisha mada hii ya Bibilia na Vidhibiti Mimba, tukitafakari pamoja nanyi matashi ya Mungu katika mpango wa uumbaji na kwa jinsi gani uumbaji huo unaingiliwa na vitendo na vishawishi vya Ibilisi aliye kinyume cha mpango wa Mungu wa uumbaji. Labda kama hilo nitaka kuongea kidogo.
Hapana, nilitaka tu kusema wanyama huwa tuna kawaida ya kuwahasi. Kama ni beberu ili liweze baadaye lichinjwe liwe nyama, kama ni ng'ombe aweze kulima avute jembe la kukokota vizuri. Je, wanaume hawa wanaohasiwa wanataka wawe nani?
Asante sana.
Sijui kama jibu vizuri swali la huyu kaka aliyesema vasectomy inafanywa vipi. Urudie
Kwa wanaume.
Tulishajibu mwanzoni, kwa hiyo labda asikilize marudio leo saa 4
mwanzoni.
Ndio.
usiku, basi asikilize marudio, tumeeleza pale kufunga kizazi ni kitu gani.
Saa 4 usiku.
Ndio.
Mimi tu nataka niwaambie wanawake wenzangu kwamba wasifikiri kwamba kufunga kizazi ni unafunga kwa muda fulani alafu unakuja kufungua. Ukifunga kizazi huwezi kukifungua na huwezi kupata watoto tena.
Na uambie kwamba ukishaamua kufunga kizazi, yani unajikatalia uwezo wa kuzaa, unazalisha kitu kingine, msongo wa mawazo mpaka kifo chako.
Jamani, niwashukuru, ni kushukuru sana mwenyekiti kaka Mahili, pia dada Grace niwashukuru. Mimi naamini kwa namna moja ama nyingine elimu itakuwa imewafikia wahusika, wasikilizaji wetu watakuwa wamepata elimu nzuri tu kutoka katika mada ya leo juu ya kufunga kizazi na madhara yake kama ambavyo mmeweza kuyaainisha hapo. Lakini basi kwa wale ambao wana maswali mengi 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 zaidi ambayo wanahitaji msaada wa karibu sana, mwenyekiti, tafadhali tunaomba namba zenu kwa mara nyingine ili wengine ambao wanatamani kupata maelezo ya kina waweze kuyapata.
Ngoja basi leo niwapatie namba za Mr. Mahiri.
Okay, zangu nasema kiliyopita nisema, lakini okay, tuanze na Airtel 0787 658491, na wale wa Voda ni 0767 444 4 ziwe 4 alafu 31 mwisho, na Tigo ni 0713 4444 59.
Basi za kwangu mimi wengi mnazifahamu, labda nirudie tu tena 0713 60 96 41, hiyo ni Tigo. Halafu 077 samahani, 0755 841 003, hiyo ni Voda, na 0784 458341 Airtel. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti. Basi mimi ninawashukuru sana, Mungu awabariki kwa siku hii ya leo. Labda kaka Mahili, unaweza ukatuambia wiki iliyopita mlikaribishwa katika mkutano kwa ajili ya kupiga vita ushoga
Ndio kule Mji Mwema Kigamboni.
Kigamboni, ndio?
Okay, nilikuwa na mafundisho ya ndoa sehemu nisahau, na nafikiri sikuwa na contact nao kwa sababu barua alikuwa nayo Grace. Na sasa Grace aliweka mezani kwa mwenyekiti.
Na mwenyekiti alikuwa safari.
Na mwenyekiti akawa safari. Sasa ikawa kuna mawasiliano.
Sawa basi.
Lakini tuwaombe radhi tu, tuwaombe radhi na tutaweza kupata nafasi siku nyingine kuwatembelea.
Tuombe pia basi, kama bado wanatuhitaji, tuko tayari kushirikiana nao, watusamehe kwa mapungufu ambayo yamejitokeza kwa sababu ya pilikapilika za hapa na pale.
Amina. Basi mimi niwatakie majukumu mema, panapo majaliwa tena tukutane juma lijalo.
Asante sana.
Asante. Msikilizaji, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa leo, kipindi cha Pro Life utetezi wa uhai, na leo tulikuwa tukizungumza juu ya mada ya kufunga kizazi kwa wanawake na kwa wanaume pia, pamoja na madhara yake. Sina shaka kwamba elimu itakuwa imefika na mtakwenda kuyafanyia kazi wote, jamii yetu iwe ya kumwogopa Mungu na kuweza kutetea uhai ambao tunasema kwamba ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa niaba ya wanapref wenzangu, mimi naitwa Happiness Mleo, natakie siku njema, endelea kuisikiza Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako.
Moyo umeleta kisirani wewe.
Naam.